Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni kwa mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana ilifanyika hafla ya ugawaji tuzo kwa upande wa wachezaji, yani tuzo za msimu wa mwaka 2020 2021 ambazo mpaka ligi inamalizika hazikuweza kutolewa. Tuliweza kuona inatolewa tuzo ya mchezaji bora ambayo alichukua John Bocco, tuliona upande wa kiungo bora Clatous Chama, lakini pia Feitoto alichukua naye kwa upande wa tuzo ya Azam Sports Federation. Tuliona pia Aishi Manula anaendelea kuwika kwenye tuzo hizo kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa upande wa TFF wameweza kutangaza kikosi bora cha ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2020 2021. Hapa tuende tuangazie. Golikipa ambaye ni nambari 1 ni Aishi Manula ambaye alichezea klabu ya Simba kwa msimu uliopita na bado hivi sasa bado yupo ndani ya Simba. Beki wa pembeni kulia, yani nambari 2 ni Shomari Kapombe. Tunafahamu pia aliweza kuonyesha ubora wa hali ya juu sana msimu uliopita na ndio maana yupo kwenye kikosi. Lakini pia beki nambari 3, yani beki wa pembeni kushoto ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mohamed Hussein Tshabalala ni moja ya mabeki hatari na hodari kwelikweli, hivyo hakuna aliyeshangaa kuwepo kwenye kikosi hiki. Lakini pia beki Joash Onyango, ubora mkubwa ambao alionyesha msimu uliopita ndicho kitu pekee ambacho kimemfanya awepo kwenye kikosi cha ligi kuu ya Tanzania bara, hivyo yupo. Lakini pia beki nambari 5 ni Dickson Job, bwana mdogo Dickson Job ambaye alisajiliwa na Yanga akitokea Mtibwa Sugar, lakini baadaye akaja Yanga mzunguko wa pili, lakini bado ubora wake na umahiri wake ndicho kitu ambacho kimemfanya awepo hapa. Lakini pia nambari 6 ni Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe tunafahamu alikuwa na ubora wa hali ya juu sana msimu uliopita. Msimu huu kama mambo yamegeuka hivi, hata kuwepo kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga mambo yamekuwa magumu baada ya ujio wa Bangala na Aucho, lakini msimu uliopita alikuwa kwenye kiwango cha hali ya juu na ndio maana yupo namba 6. Lakini pia namba 7 ni Clatous Chota Chama. Kama unavyofahamu msimu uliopita Simba walimtumia zaidi upande wa pembeni kuliko kiungo nambari 10 moja kwa moja, kwa sababu uwepo wa Rally Bwalya ndicho kitu pekee ambacho kilimfanya Chama awe anatokea mara kwa mara pembeni, hivyo kwenye kikosi yuko nambari 7. Lakini pia nambari 8 ni Feitoto. Huenda alivyowasha moto zaidi mechi za mwishoni ndicho kitu pekee ambacho kimemfanya awepo kwenye kikosi hiki, hivyo nambari 8 ni Feitoto. Lakini pia 9 ni John Bocco, mabao 16, ubora wa hali ya juu, umahiri wa hali ya juu, mfungaji bora na mchezaji bora ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, John Bocco nambari 9. Lakini pia 10 ni Prince Dube. Prince Dube japo ya kuwa na majeraha ya mara kwa mara, lakini kwenye kikosi cha kwanza cha TFF, yani kikosi bora cha msimu, yupo michezo michache, lakini pia aliweza kufunga mabao 14, hivyo ubora wake ndicho kitu ambacho kinamfanya awepo kwenye kikosi hiki. Lakini pia 11 ni Luis Miquissone ambaye kwa hivi sasa yupo ndani ya huko nchini Misri akiwa ndani ya klabu ya Al Ahly, na hicho ndicho kikosi bora.
Unadhani ni nani ambaye hakustahili kuwepo kwenye kikosi hiki? Unadhani ni nani ambaye ameachwa ilibidi awepo hapa? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitayapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media, ni kombe tu. Subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari mbalimbali za kimichezo.